بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na darasa yetu katika wakati huu wa alasiri على رسالة عظيمة الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي للإمام العلامة أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، risala ambayo inazungumzia Uislamu na mazuri yaliyomo ndani ya dini hii. Na katika darasa iliyopita tulianza kuusoma utangulizi ambao ameuweka almuallif rahimahullahu ta'ala, baada ya kueleza kwamba huu Uislamu ni dini pekee ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hali ya ukamilifu kuliko dini zote, na ndiyo dini bora iliyo na viwango vya juu na iliyo tukufu. Na hilo ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo yamebebwa na dini hii ya Kiislamu, ikiwemo ukamilifu wake, masalih yaliyomo ndani yake, rahma, uadilifu, hikma na mengine mengi. Kadhalika akaeleza kwamba huu Uislamu huu ni hoja kubwa sana na ni ushahidi mtukufu sana juu ya kupwekeka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuabudiwa, kwamba annahu alwahid almutafarrid, na kwamba ukamilifu ni wake subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali dini hii kwa mafundisho yake yaonyesha ukweli aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika utume. Akayataja mengi katika darasa yetu ile ya jana. Sasa akafikia kusema rahimahullahu ta'ala, na hapa ndipo inapoanza darasa yetu ya leo. Wadhālika anna fi ma'rifati hadha al-ilmi fawaida mutaaddida. Baada ya kuyasema yote hayo, anasema na hilo ni kwa sababu hakika kuna katika kuijua ilmu hii, hakika kuna katika kuijua ilmu hii, bimaana ilma usuli mahasin alislam, si nyingine, hii ni ilmu ya kujua misingi ya uzuri wa dini ya Kiislamu, msingi wa mazuri ya dini ya Kiislamu. Kwenye kuijua ilmu hii kuna faida nyingi sana. Ukiyajua mazuri ya Uislamu, hilo lina faida. Anataja hapa baadhi ya faida zake. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, minha ay min alfawaid, minha, miongoni mwa hizo faida za kuyajua mazuri ya Uislamu, yaqul anna alishtighala fi hadha almawdu'i alladhi huwa ashrafu almawdu'at wa ajalluha min afdal al'a'mal as-salihah. Asema hakika kujishughulisha na maudhui hii, anna alishtighala fi hadha almawdu', hakika kujishughulisha katika maudhui hii, mada hii ya kuzungumzia mazuri ya Uislamu, alladhi, maudhui ambayo huwa ashrafu almawdu'at, ndiyo bora zaidi katika maudhuat, kwa maana ndiyo mada iliyokuwa bora zaidi katika mada zenye kuzungumzwa. Alladhi, maudhui ambayo Huwa ashraful mawdu'at, ndiyo iliyo bora zaidi katika mawdu'at, wa ajalluha, na ndiyo iliyo tukufu zaidi katika hizo mawdu'at, katika hizo mada. Kujishughulisha na maudhui hii, Sheikh anasema maudhui ambayo ni tukufu zaidi na ni bora zaidi, min afdalil a'mali salihah, ni miongoni mwa yaliyo bora zaidi katika matendo mema. Kisha anaendelea akisema fama'rifatuhu, na kuijua mada hii, walbahthu anhu, na kuitafiti hii mada, watafkiru fihi, na kuitafakari ndani yake, wasuluku kulli tariqin, na kupita kila njia, yahsulu ila ma'rifatihi, njia ambayo inapatikana katika kuifahamu maudhui hii, khairu ma, jambo bora ambalo shaghala al-abdu bihi nafsahu, anaishughulisha mja kwa jambo hilo nafsi yake. Anakusudia kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni bora sana mja kuishughulisha nafsi yake, akapoteza muda wake, akatoa juhudi zake katika kulifahamu jambo hilo, basi ni jambo la kuisoma mada hii, hii mada ya kuyajua mazuri ya Kiislamu. Kwa hivyo fama'rifatuhu, kuifahamu mada hii, alha raji'a ila almawdu', fama'rifatuhu ay ma'rifatu hadha almawdu', fama'rifatuhu, na kuijua mada hii, walbahthu anhu, na kuitafiti, watafkiru fihi, na kuifikiria ndani yake, wasuluku kulli tariqin, na kupita kila njia ambayo yahsulu ila ma'rifatihi, linapatikana katika kuijua mada hii, khairu ma, jambo bora ambalo shaghala al-abdu bihi nafsahu, ameishughulisha mja kwa jambo hilo nafsi yake. Ni jambo bora la kushughulisha nafsi yako ni hili. Bali anasema rahimahullah, wal waqtu alladhi, na wakati ambao tunfikuhu fi dhalik, unautoa katika jambo hilo la kuisoma mada hii, wal waqtu alladhi, na wakati ambao tunfiquhu fi dhalik, unautoa wakati huo katika hilo la kuisoma mada hii, huwa alwaqtu alladhi lak, huo ndio wakati ambao ni kunufaisha wewe. Huwa alwaqtu alladhi lak, huo ndio wakati ambao wa kukunufaisha wewe, la alaika, na si wa kukudhuru wewe. Kwa maana ukipoteza muda wako kama nilivyosema kwa kuisoma mada hii, basi wewe umefaidika. Wakati ambao unautumia kwenye hili ndio wakati wako wa faida huo, wala hautokuwa ni wakati wa madhara juu yako. Falwaqtu lak la alaik, wakati ni wako bwana, umepata faida nao kwa kuwa unasoma jambo la maana, na wala wakati hautokuwa dhidi yako, labda unapoteza wakati. Miongoni mwa faida ni hiyo. Wa minha, na miongoni mwa faida za kusoma haya mahasinul Islam, yaqulu rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa faida zake anna ma'rifata an-ni'ami watahadduth bihi, anasema hakika kuzijua neema, anna ma'rifata an-ni'ami, hakika kuzijua neema, watahadduth biha, na kuzizungumzia neema hizo. Jambo hili la kuzitambua neema na kuzizungumzia neema, qad amara Allahu bihi wa rasuluhu, kwa hakika ameliamrisha Allah jambo hilo na mtume wake pia. Watu wazitambue neema za Allah zilizokuwa juu yao na wazizungumzie pia. Al-i'tirafu bin-ni'am, kukiri neema tulizokuwa nazo kutoka kwa Allah na kuzizungumza vile vile. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama kwa neema zitokazo kwa Mola wako mlezi Simulia katika hali ya kushukuru, si hali ya kujigamba na kujifakharisha kwa wengine. La, jambo hili la kuzijua neema na kuzizungumzia, qad amara Allahu bihi wa rasuluhu, kwa hakika ameliamrisha Allah jambo hilo na mtume wake. Wa huwa min akbari al-a'mali salihah, nalo jambo hili ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa katika amali njema. Anasema wala shakka anna albahtha fi hadha, na hakuna shaka kwamba kufanya utafiti katika jambo hili la kuuzungumza Uislamu. Anasema hakuna shaka hakika kufanya utafiti katika hili i'tirafun, ni kukiri, wa tahadduthun, na ni kuzungumza, wa tafakkurun, na ni kufikiria vile vile, fi ajalli ni'amihi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, katika lile ambalo ni tukufu zaidi katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Hii wallah, kulitafiti hili jambo la kuyajua mazuri ya Uislamu kuna ndani yake kukiri, kuna ndani yake kuzungumza na kutafakari juu ya iliyotukufu zaidi katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Neema hiyo nini? Katika neema tukufu kabisa ambazo ametupa Allah ni neema gani? Qala wa huwa ad-dinu al-islami. Nayo hiyo neema iliyo kubwa kabisa tukufu kabisa ni dini ya Kiislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu min ahadin dinan siwah, hakubali Allah kutoka kwa yeyote dini nyingine yoyote isiyokuwa hiyo. La yakbalu Allahu, hakubali Allah min ahadin, kutokea kwa yoyote, dinan, dini yoyote, siwahu, isiyokuwa dini hiyo ya Kiislamu. Asema fayakunu hadha at-tahaddathu shukran lillah. Sasa kuna kuwa huku kuzungumza kuhusiana na Uislamu ni shukurani kwa Allah. Fayakunu hadha at-tahaddathu shukran lillahi, na kuna kuwa huku kuzungumza juu ya Uislamu ni shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastid'aan lilmazidi min hadhihi an-ni'ma. Chapa yenu ina hadha sawa sawa, min hadhihi an-ni'ma. Wastid'aan, na kuna kuomba vile vile, lilmazidi, kwa ajili ya kuzidishiwa, min hadhihi an-ni'ma, katika neema hii. Na sisi tunafahamu misingi ya dini yetu namna Qur'ani ilivyotufunza kwamba kila unavyoshukuru neema ambazo Allah ameziweka juu yako ndivyo Allah anavyozidisha neema hizo. Katika sura Ibrahim ile aya 6 Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa idh ta'adhana rabbukum, nakumbuka pindi alipotangaza Mola wenu mlezi, la in shakartum la azidannakum, ikiwa nyinyi mtashukuru, yani katika neema za Allah ambazo amewapa nyinyi, la azidannakum, basi wallahi nitawazidishieni katika neema hizo. Wala in kafartum, na ikiwa mtakufuru hakuna mtakayemdhuru. Msidhani kwamba mnamkomoa Allah. Allah anasema inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Kwa maana wale wenye kukufuru neema za Allah wasidhani kwamba wanamkomoa Allah, bali wanazitia katika hasara nafsi zao. Allah ni mkali wa kuadhibu kwa wale watu wenye kufurani katika neema zake. Kwa hivyo tukiuzungumza Uislamu na mazuri yake, maana yake ni kushukuru neema ya Allah iliyo juu yetu, bali jambo hili ni kana kwamba tunaomba ziada. Allah tuletee mazid katika neema zake na katika fadhila zake. Hii ni faida pia. Wa minha, na miongoni mwa faida za kuisoma mada hii, anna an-nasa yatafawatuna fil iman wa kamalihi tafawutan adhima. Anasema Sheikh, hakika watu wanatofautiana fil imani, katika jambo la imani, wa kamalihi, na katika ukamilifu wa hiyo imani, watu wanatofautiana sana katika jambo hili. Asema tafawutan adhima, tofauti kubwa kwenye suala la imani na ukamilifu wake.
Watu wanatofautiana sana. Kuna miongoni mwa watu minal mu'minin imani zao ni za juu, na kuna wengine imani zao ni za kati, na kuna wengine duna dhalik, na wengine imani zao ni za chini. Al-imanu inda ahli sunna yazidu wa yanqus, imani inda ahli sunna inazidi na inapungua. Yazidu bitaa, imani inaongezeka kwa taa, wa yanqusu bil ma'siyah, na imani inapungua kwa maasiya. Adilla zimeashiria hivyo, bali maumbile yako hivyo. Mtu anaweza akahisi kwa matendo anayoyafanya kwamba ana mabadiliko ya imani yake. Kila unavyokuwa muovu ndivyo imani yako inavyoshuka, na mwenyewe unahisi kwamba mimi siko sawa, nimebadilika sana, nimekengeuka. Wa hakadha, hata unapojikurubisha kwa Allah kwa khairati kuziongeza, unahisi pia ule uchamungu wako unaongezeka, uoga wako kwa Allah, unyenyekevu wako, arraja, tamaa ulionayo kwa Mola wako pia inakuwa kubwa, alkhawf, uoga wa kumuogopa katika kumuasi unaongezeka. Hili analihisi mu'min anapokithirisha a'mal. Lakini kwa ujumla waumini tunatofautiana katika imani zetu utofauti mkubwa. Sasa anasema wa kullama kana al-abdu a'rafa bihadha ad-din wa ashadda ta'dhiman lahu wa sururan bihi wa ibtihaja kana akmala imanan. Wa kullama kana al-abdu, na kila ambapo anapokuwa mja a'rafa bihadha ad-din, ni mjuzi zaidi wa kuijua dini hii, wa ashadda ta'dhiman lahu, na anapokuwa mja huyo ni madhubuti zaidi katika kuiadhimisha dini hiyo, wa sururan bihi, na anapokuwa ni mwingi zaidi wa kuifurahikia hiyo dini, wabtihajan, na kupata starehe na dini hiyo. Kila anapokuwa madhubuti katika mambo haya, kana akmala imanan, anakuwa mja huyo ni mkamilifu zaidi wa imani. Na hili ni sawa kabisa. Kila mja anapokuwa ni mwenye elimu zaidi ya kujua Uislamu, na kila anapokuwa mkubwa zaidi na mwingi zaidi wa kuadhimisha Uislamu, akawa anautukuza Uislamu na kuona ni kitu thamani, katika vitu vya thamani, akaona kwamba hakuna kama Uislamu, bali akawa anafurahikia ule Uislamu wake, dini inampa raha, anaona raha na Uislamu wake anapotekeleza ibada zake, anasikia raha katika hili. Mwanadamu kila anavyokuwa hivi, basi anakuwa mkamilifu zaidi wa imani. Kana akmala imanan, anakuwa huyo mja ni mkamilifu zaidi wa iman kwa haya yaliyotangulia, Wa asahha yaqinan, na anakuwa ni mwenye usahihi zaidi katika yaqini. Wa asahha yaqinan, na anakuwa ni msahihi zaidi wa yaqini yake, yaqini yake inakuwa bora zaidi. Kwa nini? Fa innahu, kwani hakika hiyo ilmu ya Uislamu, adh-dhamiru tarji'u ila al-ilm, fa innahu ay al-ilmu wal-ma'rifa bil-islam, fa innahu, kwani hakika hiyo ilmu ya Uislamu, burhanun ala jami'i usuli al-imani wa qawaidihi, ndiyo hoja juu ya misingi yote ya imani, juu ya usuli zote za imani na misingi yake. Adhim. Faida hiyo. Faida nyingine ni ngapi? Inayofuatia ngapi? Nalala tu hapa Ya nne. Cheni kulala nyiwaze hapa. Wa minha, na miongoni mwa hizo faida za kuyajua mazuri ya Kiislamu, anna min akbari ad-da'wati ila dini al-Islam sharha mahtawa alayhi min al-mahasini allati yaqbaluha wa yataqabbaluha kullu sahibi aqlin wa fitratin salima. Naam. Anasema anna min akbari da'wa, hakika miongoni mwa ulinganizi uliokuwa mkubwa zaidi, miongoni mwa da'wa kubwa zaidi, ila dini alislam, ya kulingania katika dini ya Uislamu, sharha mahtawa alayhi min almahasin, ni kusherehesha yale ambayo imeyakusanya juu yake Uislamu katika mema, katika da'wa bora kabisa ya kuwalingania watu katika Uislamu ni wewe kuyasherehesha kwa watu yale ambayo Uislamu umeyakusanya katika mema. Sharha mahtawa alayhi min almahasin, ni kusherehesha yale ambayo imeyakusanya ndani yake huu Uislamu katika mema, allati, mema ambayo yakbaluha, anayakubali mema hayo, wayataqabbaluha, na anayapokea mema hayo. Kuna kukubali na kupokea. Yakbaluha, anayakubali mema hayo, wayataqabbaluha, na anayapokea mema hayo ya Uislamu. Kullu sahibi aqlin, kila mwenye akili, wa fitratin salima, na kila mwenye maumbile yaliyokuwa salama. Basi unapotaja uzuri wa Uislamu ni sababu ya watu kuupokea Uislamu na kuukubali Uislamu. Nafsi zimeumbwa hivyo, maumbile yako hivyo, na akili ambayo haijavurugwa iko hivyo, inapenda kusikia mambo mazuri yenye uadilifu. Anaendelea, falau tasadda lid'awati ila hadha ad-din, lau wakijitokeza, falau tasadda, lau wakijitokeza, lid'awati, kwa ajili ya kulingania, ila hadha ad-din, katika dini hii, rijalun, wakijitokeza watu ambao yashrahuna haqaiqahu, wanasherehesha uhalisia wa dini hii, yashrahuna haqaiqahu, ikawa wanasherehesha mambo ya uhalisia ya dini hii, wayubayinuna lilkhalqi masalihahu, na ikawa wanawabainishia viumbe maslahi ya dini hii. Lakana dhalika kafiyan kifayatan tammatan, lingelikuwa jambo hilo ni lenye kutosha, utoshelezaji uliotimia. Lakana dhalika, lingekuwa jambo hilo kafiyan, ni lenye kutosheleza, kifayatan tammatan, kutosha kwenye kutimia, fi jadhbi alkhalqi ilayhi, katika kuwavuta viumbe katika hiyo dini. Lao tukipata watu sisi wakawa wanafanya da'wa kwenye umma, ikawa watu hawa kazi yao katika da'wa wanafafanua ule uhalisia wa Uislamu na wanawabainishia watu maslahi ya Uislamu. Yani wakafanya hivi tu, kuna jambo alikusudia Sheikh, ikawa da'wa yao wanajielekeza kwenye hili, wala wasitumie nguvu kubwa labda kwenye kubanja hoja za wapinzani, au labda wasitumie nguvu kubwa kwenye kushambulia dini za watu wengine kwa lugha kali, pengine wasitumie njia hiyo, ikawa wao kazi yao kubwa ni kusherehesha kwa watu uhalisia wa Uislamu na kubainisha kwa viumbe maslahi ya Uislamu. Sheikh anasema jambo hili tu lingetosha sana, lakana dhalika kafiyan, lingelikuwa hilo ni lenye kutosheleza, kifayatan tammatan, utoshelezaji au kutosha kulikotimia, fi jadhbi alkhalqi ilayhi, katika kuwavuta viumbe katika huu Uislamu, lingetosha hilo. Na hii ndiyo kazi ambayo wanaifanya almurabbun, wale walezi katika walinganizi, kuanzia zama za manabii wa Allah, kisha waliokuja baada ya manabii na wale wanawavioni wakubwa ambao wanaitwa arrabbaniyun, wanawavioni walezi. Hii ndiyo kazi ambayo wanaifanya ya kuusherehesha Uislamu, kwa kuwa wanaujua na wanayajua yale mazuri yake, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika sura Ali Imran kwamba watu wanatakiwa wawe walezi, kuwalea watu katika jambo hili. Inawezekana katika zama zetu tuna upungufu mkubwa sana ya kuwapata walezi, watu ambao watawalea watu katika dini, wakawashereheshia Uislamu na kuupendezesha kwao mpaka watu wakaupenda, ikawa mtu hayuko tayari kuuacha Uislamu, bora apoteze uhai kuliko kuipoteza dini yake ya Kiislamu. Kazi hii inafanywa na walezi katika maulama na ina faida kubwa sana, kama anavyoeleza shekhe hapa. Allah kwenye Qur'ani anasema akiwazungumzia maulama, Ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwwa thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ma kana libasharin, haikuwa sawa kwa mwanadamu yoyote, kwa maana haiwi kwa mwanadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwa, kwamba Allah ampe mwanadamu huyo kitabu, akampa na hukmu, akampa na utume, ikawa mwanadamu amekirimiwa kwa ukarimu kama huu. Thumma yaqula linnas, kisha aseme akiwaambia watu, kunu ibadan li min dunillah, kuweni nyinyi ni wa kuniabudia mimi, kuweni ni waja wangu, kuweni nyinyi ni wenye kuniabudia mimi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kufanya hivyo yule ambaye tayari ana ilmu ya kitabu na amepewa hukumu na amepewa utume, hawezi kufikia kiwango hichi. Allah anasema walakin kunu rabbaniyin, lakini wa huna mahallu shahidi, walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni wanawazuoni walezi. Arrabbani huwa alalimu alkabir alladhi yurabbi an-nasa ala sighari alilmi qabla kibarihi. Arrabbani ni mwanawachuoni mkubwa ambaye anawalea watu kwa ilmu ndogo ndogo kabla ya ilmu kubwa kubwa, lengo lake watu waelewe. Walakin kunu rabbaniyin, lakini kuwenu nyinyi ni wanawachuoni walezi. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa vile ambavyo mlivyokuwa mkikisomesha kitabu, wakitoa ilmu kwa watu. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa vile ambavyo mmekuwa nyinyi mkisoma. Sasa watu ambao wanaweza kuleta athari katika da'wa ni wale ambao wamebeba malezi kama haya ya kujua mafundisho ya Qur'ani na Sunna juu ya Uislamu, na wakayasherehesha hayo na kuwalea watu katika hilo, kwa sababu Qur'ani imewataka wanawazuoni wawe ni walezi wa kuwaengaenga watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wangepatikana watu kwenye zama wenye kufanya kazi hii, hilo lingetosha, lingetosha katika kuwavuta watu wengine katika dini hii ya haki. Kwa nini lingetosha? Lima yarauna min muwafaqatihi lilmasalih ad-diniyya wad-dunyawiyya, kwa lile ambalo wanaliona katika huo Uislamu. Lima yarauna, kwa lile ambalo wanaliona, min muwafaqatihi lilmasalih, miongoni mwa kuwafiki kwake huu Uislamu kuyafiki maslahi ad-diniya wad-dunyawiyya, maslahi ya kidini na ya kidunia. Naam, dini yetu imechunga maslahi ya kidini na imeyapa nafasi na imeyafafanua, lakini pia haijayaacha maslahi ya kidunia, imeyazungumzia pia katika mambo ya kidunia. Uislamu umeeleza, na ndiyo maana tunafundishwa mambo mengi katika almuamalat alyawmiya. Dini ya Kiislamu ina elimu ya miamala ya kila siku ambayo watu wanaifanya kwa ajili ya maisha yao. Uislamu umezungumzia alhiraf wasinaat, Uislamu umezungumzia ujuzi na kazi mbalimbali za mikono zimeelezwa, bali hata Uislamu umezungumzia kazi za nguvu, watu ambao wanafanya kazi ya kutafuta dunia yao kwa kumwaga jasho. Uislamu umewazungumza na kwamba ni watu wenye kazi bora. Uislamu umezungumza taaluma za kilimwengu. Kwa hiyo kuna maslahi mengi katika Uislamu, maslahi ya kiakhira na maslahi ya kidunia. Kwa hivyo watu wataingia katika dini hii kwa yale ambao wanayaona miongoni mwa kuwafiki kwake huo Uislamu maslahi ya kidini na ya kidunia. Kadhalika walisalahi dhahiri wal batin, na kadhalika yale wanayoyaona katika kutengenea, kadhalika yale ambayo wanayaona katika kutengenea dhahir, kwa maana dhahiri ya watu, wal batin, na kutengenea na undani wa watu. Uislamu unawasafisha watu nje mionekano yao, kadhalika Uislamu unawatengeneza watu katika nyoyo. Walisalahi dhahiri wal batin, na yale ambayo wanayaona. Maneno haya Asili yake ni kule juu, lima yarauna, yanaunganika na kule. Walisalahi dhahiri wal batin, na yale ambayo yanayaona katika kutengenea dhahiri ya mambo na batini yake. Kwa maana Uislamu unasafisha dhahir, muonekano wa nje, na unasafisha moyo. Hili jambo lingetosheleza kuwavuta watu katika dini, min ghairi haja ila taarudhi lidaf'i shubahi almuaridin. Na hapa ndipo anapokusudia shehe wetu, min ghairi hajatin, jambo hili la kufafanua Uislamu tu na maslahi yake lingetosha hilo. Min ghairi hajatin, pasi na kuhitajia, pasi na kuwa na haja, ila taarudhi, ya kujitokeza, na wengine husema ya kujitokezea, lidaf'i shubahi almuaridin, bila ya kuwa na haja ya kujitokeza kwa ajili ya kuziondosha shubuha za wenye kupinga. Tusingehitajia jambo hilo kwamba upambane na mashubuhat ya kufar, mashubuhati ya almuaridin. Sheikh anasema pangekuwa hapana haja hiyo, wala vile vile watani fi adyani almukhalifin, wala pangekuwa hapana haja ya kuzitusi ya kuzitusi dini za wapinzani. Ingekuwa haja hiyo hakuna, lau wangepatikana watu hawa, lau tasadda lid'awati ila hadha ad-din rijalun yashrahuna haqa'iqahu wa yubayyinuna lilkhalqi masalihahu, wangepatikana watu hawa wallahi, basi tusingekuwa na haja ya mambo mengine mengi. Nini maana ya maneno haya? Haina maana kwamba ar-raddu laysa lahu makani fil islam, haina maana kwamba kujibu hoja za mukhalifin jambo hili halina nafasi katika Uislamu, la, bali huwa aslun min usuli alislam, bali ni katika misingi ya da'wa. Anachokizungumzia shekhe hapa, kuzungumza mazuri ya Uislamu zaidi na kuyasherehesha zaidi, jambo hili lina maslahi makubwa. Inawezekana katika baadhi ya maeneo tusihitajie hata kuzifuatilia shubuha za wapinzani, au wala tusihitajie kuzitukana dini zao. Huenda jambo hili tu likatosheleza kwenye kuutangaza Uislamu. Min ghairi hajatin, basi na kuwa na haja, ila taarudhi, katika kujitokeza, lidaf'i shubahi almuaridin, kwa ajili ya kuziondosha hoja tata za wapinzani, watani, na pasi na kuwa na haja ya kutukana, fi adyani almukhalifin, katika dini za wapinzani. Anasema fa innahu fi nafsihi, kwani hakika huo Uislamu katika nafsi yake, Uislamu wenyewe, yadfa'u kulla shubhatin tuaridhuhu, Uislamu wenyewe katika nafsi yake unaisukuma na kuiondosha kila shubha yenye kuupinga huo Uislamu. Fa innahu fi nafsihi, kwani hakika huo Uislamu katika nafsi yake, yadfa'u kulla shubhatin, ni wenye kuiondosha na kuisukuma kila shubha, tuaridhuhu, ambayo inaupinga huo Uislamu. Li'annahu haqqun, kwa sababu huo Uislamu ni haq, maqrunun bil bayani alwadih, wenye kuambatana na ubainifu ulio wazi, walbarahini almusilati ila alyaqin, pamoja na kuambatana na hoja nyingi zenye kufikisha katika yaqini. Fa idha kushifa an ba'dhi haqaiqi hadha ad-din, sasa pindi ambapo yatafichuliwa baadhi ya haqaiq, pindi ambapo utafichuliwa baadhi ya uhalisia. Haqaiq ni zile, ni yale mambo halisia yale. Fa idha kushifa, na pindi yatakapofichuliwa na kufunuliwa, an baadhi haqaiqi hadha ad-din, baadhi ya mambo ya kihalisia ya dini hii, sara akbara da'in ila qabulihi, jambo hilo litakuwa ni kichocheo kikubwa sana. Sara akbara da'in, litakuwa hilo ni kichocheo kikubwa sana, ila qabulihi, cha kukubali huu Uislamu, wa rujhanihi ala ghairihi, na kupata nguvu Uislamu juu ya dini zote ambazo si za Uislamu. Weka nukta hapa. Ambacho tumekifahamu kwenye maneno haya ya Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala, na haya ni maneno ya alim, ni kwamba sisi mwanzo kabisa tunahitajika tutoe juhudi kubwa katika kuufafanua Uislamu wetu na kuyatangaza mazuri yake.
Hili ndio jambo la mwanzo ambalo tunatakiwa tulifanye, na wakipatikana watu sahihi katika jamii wa kuifanya kazi hii, Sheikh anaonyesha kwamba utaratibu huu una mafanikio makubwa na una athari kuliko utaratibu wa kushambulia. Unawashambulia wale ambao pengine hawajajua hicho ambacho unalingania, ni wageni katika jambo hilo, wajinga sana. Sasa badala ya kuanza kuwashambulia na kupeleka makombora katika mambo yao, hebu lielezee lile jambo lako. Mfano ibada katika Uislamu ni nini? Unawaelezea ibada, na sisi Waislamu tunamwabudu nani? Nani tunamwabudu sisi? Allah ni nani? Ni upi uwezo wake? Ukaeleza uwezo wa Allah na fadhila zake na neema zake na namna tunavyomwabudu, ukalieleza kwa ufafanuzi kabisa. Alafu ukaelezea hasara za kuacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ujinga anaokuwa nao mtu ambaye anaacha kumuelekea Allah kumwabudu, akaabudu sanamu au akamwabudu ng'ombe au akaabudu mizimu au akaabudu makaburi. Unaelezea upotevu wa mtu kama huyu na ujinga aliyokuwa nayo, unampigia na mifano. Na jambo hili limefanywa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine unacheza na akili za wale unaowalingania kwa kuwaonyesha ujinga wao. Nabiullah Ibrahim alayhi salam amefanya haya, amewalingania watu wake wasiabudie masanamu, baba yake na jamaa zake hawamsikii, akawapangia njama wale, njama ya kidawa, lakini kwamba hawa wana siku zao za sikukuu, hawa wanatoka katika mji hapa, sasa wakitoka nitafanya langu mimi. Walivyotoka akaingia katika chumba cha masanamu yao, akayavunja yote na shoka lake, vunja vunja kabisa. Alafu lile shoka baada ya kumaliza akaliweka katika yule sanamu mkubwa kabisa, lile kubwa lao, ndio akamwekea shoka. Qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin. Ha? Nani kayafanya haya? Waliporudi wale mabwana kwa miungu yetu, nani kawafanya hivi wa miungu? Wao wakahisi ni Ibrahim. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, sisi tulikuwa tunamsikia kijana hapa katika mji anawataja kwa ubaya sana haya masanamu, anaitwa Ibrahim. Wakamuagiza aletwe. Ibrahim aliwajibuje? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum, jambo hili amelifanya huyu mkubwa wao, huyu ndio kawavunja wenzake, waulizeni waliovunjwa. Huyu kubwa lao ndio kawavunja. Pale anacheza na akili zao, wanaweza kuwauliza? Hata wakiwauliza watajibu. Sasa wakisema wewe watuchezea akili zetu wewe, yani tuulize haya masanamu, haya masanamu ndio yatuambie haya, basi dawa ishaingia. Atawaambia sasa mbona mnayaabudu mkisema ni miungu, wakati hata kujieleza hayawezi, kujisaidia yenyewe hayawezi. Kadhalika jambo kama hili wamelifanya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama Abu Darda, wakati anafanya juhudi ya kumsilimisha rafiki yake Abdullah ibn Rawaha, alikwenda nyumbani kwake akabisha hodi, akalivunja sanamu lake ambalo alikuwa analiabudu. Yule bwana aliporudi anamkuta mke wake analia sana. Kwa nini Mungu amegaragazwa hapa? Vunjwa vunjwa Mungu. Na nani sahibu wako Abu Darda? Abdullah bin Rawaha akapata ghadhab, akatoka kwa hasira kwenda kupambana na rafiki yake. Lakini kufika anamwambia, ni mimi nimevunja. Wewe si unaamini ni Mungu yule? Mbona ameshindwa kunizuia nisimvunje? Unaabudu dude ambalo haliwezi kujitetea, litakutetea wewe na watoto wako? Ndugu yangu, Allah akaingiza hidayah katika Uislamu. Bali Umar alikuwa akifurahi wakati mwingine kwa ujinga aliokuwa nao, na wakifurahi na Mtume sala sallam kwamba alikuwa na Mungu wake watende, kamtengeneza Mungu kwa tende, Sasa Umar anasema alikuwa nikikaa mimi nikisikia njaa nanyofoa kiungo cha Mungu, si Mungu watende, nachukua mkono nakula mimi. Jambo hili akilikumbuka kwamba Umar alikuwa akicheka na akimchekesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayuha nasi ibadallah, dini yetu Inaweza ikaenezwa kwa kuyatangaza mazuri yake zaidi, na pale ambapo itahitajika sasa kuweka sawa shubha, upinzani, basi hilo ni jambo la pili sasa, lakini hili huwa halitangulizwi kwenye da'wa ya Kiislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in.